Hatimaye Hamisa Mobetto yeye si Team Paula tena kama ilivyokuwa mwanzo, na sasa hivi yeye na Fayvanny huenda wakamaliza pia tofauti zao, kwa sababu Hamisa pia na Rayvanny mambo yapo bulbul. Nafikiri kama jana maybe ulipata nafasi ya mabahati ya kupita kwenye hizi hapa mitandao za kijamii, but I think kama utakuwa ulikutana na hii mambo hapa, watu wakisema Hamisa na Rayvanny kuna nini, what is going on bro, kwa sababu wameonekana kuwa na ukaribu mara nyingi. Lakini mara ya mwisho mimi nikujuze tu, na kama unakumbuka vizuri hivi, Hamisa Mobetto yeye alitajwa kwamba ndiye alikuwa akimleta Paula hata kwenye ile hoteli ambayo alikuwa anakutana na bwana Rayvanny. So yeye alikuwa kama mshenga hivi, wataalamu wanaita kwadi au vipi bwana? Na Hamisa Mobetto na Paula wamekuwa na urafiki kidogo kwa muda mrefu. Kuna usemi fulani hivi upo mtaani kwetu huko siku hizi, Waswahili wanasema adui yako bana anatakiwa kuwa adui pia wa rafiki yako. Yaani hii nimekuwa nairudia mara nyingi sana. Wanasema ni unafiki sana rafiki yako kuwa rafiki wa adui yako. Wale maadui zako anatakiwa hata rafiki yako anawabeba, lakini kwa Hamisa Mobetto amekuwa tofauti kidogo. Kwenye video baadhi ambazo zilitrendi kama si mwaka jana, I think tunakumbuka vizuri, kuna video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa na Paula wakiwa hoteli kwenye zile mitikasi. Nafikiri ilikuwa kama mwaka jana bwana. Na Paula na Hamisa wamekuwa na urafiki mkubwa sana miezi kadhaa iliyopita, lakini sasa hivi vitu ni tofauti kabisa. Kwenye Instagram account ya watu wengi utaona wanampa pole sana binti Mobetto kwa hiki ambacho kinaendelea, binti Paula bana, kwamba mpaka BFF wako bana kakugeuka. Inaumiza sana bana. Wanasema ni hatari lakini salama. Basi bana, unafahamu pia kama jana ni siku ambayo Rayvanny amesherehekea mfanano wa siku yake ya kuzaliwa, na ulikuwa na mambo mengi sana. Of course tumeona kile ambacho pia amekifanya Fayvanny. Hongera mingi pia zimfikie, kwa sababu nimeona pia akimtunza Baba Tombombo pesa mingi sana bwana Rayvanny. Rayvanny mwenyewe pia kwenye interview aliyoifanya anasema ule ndio mfano wa kuigwa, lakini pia mshikaji wetu bana hataki kuahidi chochote pia kuhusiana na ndoa kati yake yeye pamoja na Fayvanny. Sijui shida ni nini, lakini ukipita hata kwenye jumbe za watu wengi utaona watu wanazungumza pia kwamba hiyo ni bahati kubwa sana ambayo bwana Ray ameipata, kwa sababu Fei ndo mkewe, yani azunguke awezavyo, lakini pale hawezi kuchomoa. Mungu kampa Fei bana, mwanamke ambaye amevumilia pia vitu vingi sana vile ambavyo tulikuwa tukiviona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini unakumbuka pia bwana Ray wakati anatamba na Fayvanny na Paula, Fayma alikuwa ametulizana tu, alikuwa hana drama yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii. So ukilinganisha pia na umaarufu alionao na uzuri alionao, hatukutegemea kama angempa Ray hiyo heshima ambayo tuliiona kupitia mitandao yetu ya kijamii. Basi bana, hivyo ndio vitu vinavyokwenda. Hongera mingi pia kwa binti Mobetto, au vipi bwana, kwa kuamua pia kuchagua saidi ya birthday na kuacha tofauti zao, kwa sababu baada ya Ray kuachana na Fei, wengi waliamini pia kuachana na Paula, wengi waliamini pia kwamba ni ngumu tena sisi kumwona Hamisa na Ray wakiwa wana bang pamoja, wakifurahia maisha pamoja kwa zile tofauti zilizowahi kutokea kwenye maisha yao. Sijui kama unaelewa pia, hivi ndivyo vitu vinavyokuwa vinakwenda Mtanzania. Lakini pia nimeona Hamisa bana ametekeleza baada ya kutoa muamala. Kuna kitita ambacho kilituma kwa Ray, japo hajaweka public ni shilingi ngapi, lakini pia nimeona wengi sana ambao wametoa maokoto kwa upande wa Ray jana. Alikuwa akiendelea kuwashukuru na kuwaposti pale Instagram. Kwa Fayma pale pia nimeona amemposti, na Fei mwenyewe Hamisa bana da. Hamisa mwenyewe pia amemposti, Hamisa amemposti Ray kwa kushukuru baada ya kupostiwa kwamba Rayvanny anafurahia maokoto kutoka kwa Hamisa Mobetto. Hii ndio faida pia ya kuwa na bwana shemeji kutoka nje ya TZA, kwa sababu anasababisha miamala, alafu kila shemeji tena kina Rayvanny wanakuwa wanaokota maokoto, kwa maana ya kuzingatia maokoto, au vipi bwana? So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Huyu ni Mobetto Hamisa, hongera mingi Rayvanny amesema huu ni mwezi wake mpaka utakapoisha mwezi wa 8, hapo ndio atakuwa amemaliza kusherehekea mfanano wa kuzaliwa kwake. Mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber.